Nitoe rai tu kwa watumia barabara, lakini ukubwa madereva na wamiliki wa magari kama haya, ni aibu kubwa sana na ni nje kabisa na haki za binadamu kumweka binadamu mwenzako kwenye tenki la mafuta. Tenki la mafuta limeandaliwa mahususi kwa ajili ya mafuta, lakini ni maajabu leo gari hii ambayo ni ya mafuta tunadhani imebeba mafuta, lakini imebeba binadamu. Tuwe na huruma, tuwe na utu, lakini tuwe na uzalendo. Pamoja ni watu binafsi, lakini lazima waonyeshe uzalendo kwa nchi yao. Wanasafirisha wageni kutoka nje ya nchi ya Tanzania, wanawapeleka huko ambako wanawapeleka, jambo ambalo ni nje kabisa kabisa na utamaduni wa Kitanzania. Kwa tutoe rai tu, lakini kubwa, malori kama haya yana baadhi ya mizani ambazo hawapiti, na miongoni mwa mizani ambayo wanasema hawapiti ni hii ya Kamsisi, ambao wanasema wanakwenda mbali, lakini dereva anaonyesha uongo. Katika mizani ambazo tumeziona inaonyesha kabisa kwamba anatoka Dar es Salaam akiwa na nishati ya diesel kwenda Inyonga, lakini cha kusababisha kumbe hakutoka Dar es Salaam, lakini katoka Mwanza kuchukua hawa wahamiaji haramu. Vijana hawa wako 65, na ukiwaangalia ni vijana wadogo kabisa, wadogo kabisa. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katujalia salama, lakini pekee nichukue nafasi hii ya dhati kabisa kuwapongeza vijana wetu ambao wako kwenye geti letu Kamsisi. Pale tuna vijana wa jeshi la uhamiaji pamoja na TFS, lakini na vijana wa halmashauri kwa namna ambavyo wamefanya kazi kwa pamoja na iliyopelekea sasa kunusa na kutumia mbinu zao za medali kuhakikisha kwamba kutambua kwamba ndani ya gari hii ya mafuta sio mafuta yamewekwa, isipokuwa kuna binadamu ambaye amewekwa ndani ya tenki hili. Kwa kipekee, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wilaya niwapongeze sana vijana wetu hawa wa uhamiaji pamoja na wote ambao ni watumishi wa umma ambao wamefanya kazi katika geti letu Kamsisi.
Wako watu wachache, ima kwa tamaa zao, ima kwa kutokuwa wazalendo, wamefanya hiki kinachofanyika. Ni aibu na ni kitu kisichopendeza. Binadamu hawa wametoka huko walikotoka, wanakopelekwa wanajua wao, kwenda kuwapakia kwenye chombo ambacho wewe unasafirishia mafuta ni aibu sana, ni kitu ambacho hakipendezi. Tuwaombe wenye vyombo vya usafiri, lakini wale wanaokabidhiwa dhamana ya kuviongoza vyombo hivyo vya usafiri, iwe ya mizigo iwe ya abiria, tufuate taratibu. Lengo kubwa la serikali kuboresha miundombinu ya barabara ni kuhakikisha wananchi wake wanapata maendeleo kwa kutumia miundombinu iliyo bora na si vinginevyo. Sio tukaitumia miundombinu ya barabara ambayo inakwenda inaboreshwa kila kunapokucha kufanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Tutoe onyo kwamba kama walitegemea wao kwamba eneo la Inyonga itakuwa ndio eneo la kupita kukatiza kufanya mambo hayo ya kihalifu, eneo la Inyonga liko salama, lina watu makini ambao na leo wameonyesha umakini wao baada ya kukamata lori hili ambalo lilikuwa limepakia wahamiaji haramu.
Ni blaza wangu wa kazi, alikuwaga dereva wangu kipindi mimi tandboy. Baadaye akaja akaacha kazi ya udereva, ndo alinipigia simu.
Ulipita kwenye vituo vya mizani vingapi leo? Kuanzia mwanzo.
Nilipita Tinde, niliingia.
Uliingia?
Nikaja nikapita Puge. Pale tuingiagi mzani, hata kama una mafuta unaenda Mwanza tuingiagi.